Nchini Afrika Kusini ambako tunaelezwa kwamba mahakama imekataa kuidhinisha mradi wa kampuni ya Total Energies. Taarifa inasema mahakama nchini Afrika Kusini imetoa uamuzi kuibatilisha idhini iliyotolewa na serikali kwa kampuni ya mafuta ya Ufaransa Total Energies kuanza kuchimba mafuta katika pwani ya bahari ya nchi hiyo. Taarifa inasema zaidi kwamba katika uamuzi wake mahakama imesema idhini ya Wizara ya Mazingira mwaka 2023 ambapo kampuni ya Total Energy ingechimba mafuta katika eneo la ukubwa wa kilomita za mraba 10,000 jirani na mji wa Cape Town imekaguliwa na kuwekwa kando. Mashirika ya kutetea mazingira yaliwasilisha kesi kupinga mradi huo yakisema utaathiri viumbe wa baharini. Mradi huu ulikuwa ufanyike kwa pamoja kati ya kampuni hiyo na shirika la mafuta la taifa. Hata hivyo, Jaji Nibare Manku Lockwood katika uamuzi wake wamesema kampuni ya Total Energies inaweza kuomba upya kibali baada ya kufanyika kwa makubaliano kitaifa. Shirika la Green Connection ambalo ni pamoja kati ya mashirika yaliyokuwa yamefungua kesi hiyo inasema uamuzi wa mahakama ni ushindi kwa jamii za pwani na wavuvi wadogo wadogo. Taarifa inahitimisha kwa kusema uwekezaji katika sekta ya mafuta na gesi katika pwani ya bahari ya Afrika Kusini umeongezeka zaidi kwenye miaka ya hivi karibuni kutokana na ugunduzi wa hifadhi kubwa katika mipaka ya bahari ya nchi hiyo, Namibia na Msumbiji. Hii ni taarifa kutoka Afrika Kusini ikisema kwamba mahakama imekataa kuidhinisha mradi wa kampuni ya Total Energy ya huko Ufaransa. Je, hapo ulipo mtazamaji, hali ikoje? Ingekuwa hapo katika nchi yako, mambo angekuwaje katika jambo hili? Karibu kwa maoni yako.